Kipindi cha taabu, kipindi cha dhiki. Sasa wakati huo kuna watu makundi kama matatu watakaobaki, na wewe ukiwa miongoni inawezekana. Sasa usibaki, mwambie jirani yako sikubali kubaki. Sikiliza, wakati huo injili itahubiriwa ya ufalme. Tukinyakuliwa, tukienda kuhifadhiwa, tutahifadhiwa angani miaka 7. Wakati wa dhiki kutakuwa na miaka 3.5 ya dhiki ya kwanza, ya pili miaka 3.5. Sisi tutakuwa angani kwenye karamu ya harusi ya mwana kondoo. Tunamsubiri bwana harusi muda wowote anatunyakua hapa. Tunamsubiri Yesu muda wowote anakuja kututoa kama alivyomtoa Lutu, alivyomtoa Nuhu, kumwepusha na gharika na ghadhabu ya Sodoma. Ndio tunamsubiri. Sasa wengine wanadai kwamba tutapiga, hakuna. Kwa sababu gani? Wanachukua Ufunuo sura ya 7 mstari kuanzia ule wa 9 wa 7, Yohana aliyoona watakatifu, maana alimuuliza Yesu alipopelekwa maono mbinguni, akauliza hawa ni watu gani? Maana aliona watu wengi wamechinjwa. Maana kipindi cha dhiki kuu watu wengi watachinjwa, watu wengi watauawa na mapigo, watu wengi watachinjwa na utawala mpinga Kristo kwa kukataa. Ni watu gani hao walioona? Asema kundi kubwa la watu wa kabila na kila taifa na mataifa wakiwa mbele ya damu ya mwana kondoo, wameshika mitende. Wengi, kundi kubwa. Kipindi cha dhiki kuu, watu waliobaki ni watu gani? Watu ambao hawataki wokovu. Sasa sikiliza, watu wasiotaka wokovu kipindi hicho ndio watapata ufahamu. Tukitoka tu na watoto wakipotea, watu waliookoka wengine wachanganyaji. Kuna makundi kama matatu. Kuna wachanganyaji wanaingia kanisani, wako miguu hivi, wanatembea hivi, wanakuja kanisani wanachanganya changanya. Hawa wanaitwa wanawali wapumbavu. Yesu aliwasema kwenye Mathayo 25. Nusu ya kanisa wapumbavu, wasiomtaka Roho Mtakatifu, wasiomtaka Yesu, wasiotaka maisha matakatifu, watabaki kwa sababu ya uzembe. Usibaki kwa sababu ya uzembe. Kwenda kanisani haitoshi, lazima uishi maisha matakatifu, lazima ujae Roho. Yesu alisema mfano wa wanawali, sisi tumealikwa kwenye karamu ya harusi ya mwana-kondoo. Yesu anazungumza, anasema siku ile itakuwa kama siku ile bibi harusi amealika, bwana harusi amealika watu wake, wanawali watano wapumbavu, watano werevu, wengine wale wapumbavu taa zao hazijajaa mafuta. Maana yake nini? Watu ambao wameokoka hawataki nguvu za Mungu. Watu ambao wameokoka hawataki kujaa Roho, ndio wanawali. Kuokoka ni hatua ya kwanza. Ya pili, lazima ujae Roho. Roho ndio mafuta ya kutunyanyua, kutupeleka juu. Roho ndio ndege ya kutupeleka juu. Haitoshelezi umeokoka sawa, lakini lazima ujae Roho. Lazima ujae Roho. Sasa hawa wapumbavu hawajali kujaa Roho, wanaenda kanisani. Sasa unyakuo utakapotokea ni jambo la siri. Na Yesu alisema, ukisoma Luka 17, anasema siku hiyo itakuwa kama siku zile za Nuhu. Watu walikuwa kila na kuoa, wakipanda na kujenga, kama siku ile ya Sodoma na Gomora, walikuwa wakiuza na kununua. Maana shughuli zitakuwa zinaendelea kawaida kama unavyoona hivi. Sio kwamba dunia itakuwa imechakaa dhiki, hiyo kitu haitokei. Na Yesu asingezungumza hayo maneno. Anasema siku ile ikawajia ghafla kama ilivyo siku ya Nuhu. Anasema watu walikuwa wanafanya shughuli zao wakioa na kuolewa, maana dunia itakuwa inaendelea hivi hivi. Anasema Nuhu alipoingia kwenye safina wasijue, maana unyakuo huko muda wote tunautegemea, tutatolewa hapa. Maana Yesu amezungumza, sio kwamba itatokea dhiki tuione dhiki. Sikiliza, hatuwezi kupitia dhiki kulingana na Yesu mwenyewe. Anasema hivi, watu wawili walikuwa wamelala kitandani, mmoja ataliwa mmoja achwa. Walikuwa wakisaga, mmoja ataliwa ataacha. Walikuwa wakivua, mmoja ataliwa ataacha. Yesu amechukua majira ya ulimwengu wote, maana saizi Marekani yamkini ni usiku saizi, amechukua kule yamkini wamelala, lakini sisi saizi tunahubiri Injili, wengine saizi ni asubuhi. Amechukua majira yote, siku haijulikani wala saa. Na ndio maana nataka nikuambie, kama unategemea Yesu atakuja usiku, pole. Kama unategemea atakuja asubuhi, pole. Muda wowote, ukiwa kazini, ukiwa umelala, Yesu atatokea. Yesu atatokea mara. Ndio maana kutahadharisha.
Sasa usiwe mpumbavu. Mpumbavu mtu asiyejali. Kaa kanisani, ishi maisha matakatifu. Usifanye mchezo bwana. Sasa hawa tukishanyakuliwa sisi watakatifu tulio wajanja katika roho watashtuka sasa, jamani, jamani tumeachwa. Watakimbilia hapa kwenye makanisa, kutajaa watu vilio, makanisa yote vilio. Sasa roho ya uasi itakuwa imeachiliwa. Ukisoma Ufunuo sura ya 6 kuanzia sura ile ya 6 na hadi 18 inasema kitu cha kwanza atakachokifanya Yesu kutuma malaika kuondoa amani duniani, watu wauane. Amani itakuwa imeondoka. Kwa hiyo ile roho ya mpinga Kristo, roho ya nabii wa uongo, roho ile ya shetani mwenyewe, maana utatu utashuka kufanya kazi duniani. Huwezi kuweza kupinga wewe. Usicheze. Sikilizeni wa Tanzania, usicheze. Sasa hivi ni maandalizi. Mfumo wa dunia unalazimisha kwenda kwenye maandalizi ya utawala wa shetani. Sikilizeni wa Tanzania, kaeni macho. Sasa hivi ni maandalizi. Ndio maana kila kitu system yake kinaandaliwa kuingizwa kwenye kompyuta, na lazima utaingizwa kwenye database, ukupende usipende. Ni mfumo wa utawala. Wanafikiri utapigwa chapa nini? Sio chapa, kwamba taarifa zako za uzao wako na maisha yako zitakuwa zimeingizwa. Kwa hiyo utakuwa na si uko under control. Wanakutawala kokote uliko, wanakujua data zako zote. Utakuwa na namba ya utambulisho na ndio hiyo. Ndio maana sasa hivi tawala zote za dunia zinaandaa mtandao huu. Lazima mjue. Na ndio maana sera za watu wa magharibi wao wanalazimisha mambo yao. Usipokubali kukubaliana nao, wanakuletea vikundi vya kigaidi, mpigane wenyewe kwa wenyewe. Ndio sera zao. Sio waabudu shetani hawa, ni waabudu shetani. Wanataka ndoa za jinsia moja, wanataka mtoe mimba, wanataka watu waoane wanawake kwa wanawake. Usipokubali nchi yako inakosa misaada, alafu wanaingiza vikundi vya kigaidi. Ndio mfumo wa dunia tulipofika sasa, ni mwishoni, ni mwishoni. Sasa Wakristo wazembe watakuwa watachinjwa madhabahu. Ndio hao Yohana aliona Ufunuo sura ya 7. Anauliza hao wametoka kwenye dhiki kuu. Na wengine watu gani? Watu wa dini waliong'ang'ania dini. Unajua kuna watu wameng'ang'ania, mimi ni Mkristo, umeng'ang'ania dini. Mmeng'ang'ania dini, mimi ni Mkristo. Sasa nao watashtuka sasa, hey, jamani tumeona tumeachwa. Tumeachwa. Si wako wengi hawa? Wako wengi. Tumeachwa, tumeachwa tu. Wewe sasa afadhali sasa hivi uokoke. Tumeachwa. Ndio wataanza kulia, hey, hey. Sasa utawala wakati huu utakubali kuteswa, utachinjwa. Ndio Yohana aliyoona kwenye Ufunuo sura ya 7. Na wengine watu gani? Wengine hata wasio na dini watakataa kumsujudia mpinga Kristo. Hawatakubali. Watajua huyu ni shetani anataka kuabudiwa mwanadamu huyu. Ndio hao Yohana aliowaona watakaopitia dhiki kuu. Na ndio maana Yesu anasema siku hizo zisingefupishwa asingeokoka mtu. Ndio anazungumzia hao. Elewa Biblia. Kwa hiyo nakutahadharisha kwamba kipindi cha dhiki kuu, sikiliza, fedha haitakuokoa. Sefania aliona kuna manabii kama watano hivi, sita kama saba walitabiri. Isaya alitabiri, aliona dhiki kuu. Ezekiel aliona dhiki kuu. Yeremia aliona dhiki kuu. Sefania aliona dhiki kuu. Na wengine wengi, na Yesu mwenyewe. Sasa utasemaje hapa? Anasema hivi, Sefania anasema aliona watu fedha wanazitupa. Na sio hivyo fedha tu. Halafu Yeremia, Ezekiel anasema katika Ezekiel 7:19 anasema watu watatupa fedha zao katikati ya njia kuu, kama kipindi cha hujumu uchumi. Wale wazee wenzangu wanajua, Wahindi hapa Kariakoo hapo hapo mjini hapo walimwaga hela kipindi cha Sokoine, mnakumbuka? Sasa kipindi hicho, hiyo ni mwanadamu. Kipindi hicho jua litashushwa, litaunguza wanadamu, litachoma miti, itakauka. Miaka 7 itakuwa ni ya mateso. Usibaki miaka 7, hutaweza, huwezi kununua, maana lazima uwe Umetambulika kama ilivyo sasa hivi nchi zingine wanasema wewe usipofanya hivi huendi kusali, huendi kufanya. Ni mfumo tunakoelekea, ni mfumo wa kutawala dunia. Hii dunia sio mahali salama. Utalazimishwa tu, utalazimishwa tu. Sikiliza sasa, dawa yake ni nini? Yesu aliona akatutahadharisha. Ndio maana nimeleta ujumbe huu kwamba jioni ya leo jisalimishe kwa Yesu, usikubali kupita kwenye tabu. Ndio maana unapopata pesa wekeza kwenye tubu, wekeza kwenye injili, wekeza kwenye kazi ya Mungu, ubalansi. Majumba hayatakalika haya. Isaya anaona majumba, ukisoma Isaya 11 yote ile kaisome vizuri, aliona majumba hayana watu, majumba yako ukiwa. Alafu anasema akaona wanadamu wameadimika kama dhahabu. Maana kama tutakuwa bilioni 10 wakati huo, Biblia ukisoma vizuri kwenye Ufunuo 6, 7, 8 utaona kwamba theluthi, robo ya dunia watakufa. Sasa robo ya bilioni 1 ni ngapi kwa wakati kama tutakuwa bilioni 10? Ni bilioni 2 ya wanadamu watauawa. Watakufa kwa mapigo, watakufa kwa njaa, watakufa kwa mateso, watakufa kipindi hicho. Ndio maana kwambia dunia sio mahali salama, ni namna gani ujiandae. Sasa natoa angalizo, mwambie jirani yako anatoa.